Hakuna mwelekeo. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, kuna mahali ulienda ukakwama, tafuta mwelekeo ambao Mungu anataka kupatia direction. Haijalishi umekaa miaka ngapi, haijalishi umezunguka miaka ngapi, lakini Bwana anataka kukufanyia jambo. Endelea hapo chini sasa.
2 anza 1. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seria siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wanaenda kwa sababu walikuwa na kiongozi. Musa anaambiwa na Bwana, waambie hawa watu kwa kuzunguka miaka mingi. Haleluya! Kama umekosana na Mungu, hakuna siku utaona kanisa la nguvu ya Mungu. Kwana kuona na manabii kate kama na mfagio wa bushu mpaka kupatia kitu. Sasa kung'aru ulo mpaka kupatia kitu. Kuno nguo kuhoro wa magu kulumo figo mpaka kupatia kitu. Sasa wanafikiri mchezo. Kama umefungwa, kama umezunguka, Biblia inasema kwamba si usome Biblia inasema nini? Inasema kwamba kutoka mahali wako mpaka mahali ya Kanani mahali waliambiwa na Mungu ni siku 11 na nusu. Lakini Biblia inasema nini? Walizunguka miaka 40. Ama lakini sasa kwa sababu walikubali, Mungu akasema nini? Akasema sasa nenda waambie hawa watu hiyo kuzunguka kumetosha. Kuzunguka kote kwa kutafuta manabii. Sasa leo ona milango wa mbinguni mahali kuna baraka zako. Haleluya. Tuni malaina taminia, tuni mashaina tafel, rin antakife. Waisraeli walikosana na Mungu. Na walipokosana na Mungu, walipokubaliana na Mungu, Mungu akazungumza kwa mtumishi. Kama hawataweza kubaliana na Mungu, Mungu hawezi kuachilia sauti yake ndani ya mtumishi ili upate direction. Hapa na wanaambia hey, kwamba wamezunguka na wametosheka, wamechoka, hata wengine wanataka kujinyonga, hata wengine wanataka kusema watu warudi mahali walitoka. Lakini Bwana anaambia nini? Anya, hebu endelea hapo.
4. Waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe.
Hapo, haleluya. Kwa hivyo wale wa ndugu zako mnapigana shamba, msekele danya nao, mseke sumbuana, nitakupatia shamba ingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ploti ile mnavurutania na ndugu zako, achane mwana wa wakanazi manne ploti sigana nayo tuni balaila chaminia tuni basanta ribela, anasema nitakupatia yako. Ama ninasema nini? Msekeo na wanini? Ama bila sema nini hapo?
Ndio, msitete nao.
Msitete na ndugu zenu. Bila lazima nibagilo. Bwana anaenda kukubariki yako.
Amen.
Sigana vilambo vaifu.
Amen.
Hayo mpaka nini? Hayo mpaka. Nini? Wani bonya bada. Kwani nechi nani mwana mgosi. Lakini wanasema nini? Msitete na hawa ndugu zenu.
Amen.
Haleluya. Msitete na wa ndugu zenu, msitete na wadada zenu, msitete na kina mother-in-law wenu, msitete na kina father-in-law yenu. Tuni balaa na tamini ya Bwana aenda kukupatia yako, pokea.
Amina, napokea.
Kila mtu na baraka zake Mungu alimpatia. Mulipewa muliwachiwa pointi 3. Haya kwa soko na kavui, kwa soko na nini mu. Oh, sijui nini. Lakini Bwana anasema nini? Ni bani nyumba kesa. Msipiga utapewa yako.
Msipigane nao. Amina. Jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gari iliwachwa na mzee alienda. Mnapigania hiyo. Haikabona ni hoja baba matairi. Utapewa yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu wa miujiza. Mungu wa baraka. Mimi wanaeleza watu. Siku moja mtu mwingine alikuwa ananipigia maswali, nikamwambia mimi ninajua baraka za watoto. Maana Mungu ananiambia wakati mtoto anatoka anakuja banashika amwacha jingofu wafu wafu magoroba, anakuja na zake zote. Haleluya. Anakuja
Zake zote.
ama semaje Mama Mary? Si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuja
Baraka zote.
Sasa hapa ndio Mungu anasema mbinguni kwa kuzunguka kote wamezunguka. Ninafanya announcement kwamba msitete nao.
Amina.
Mungu atakupatia shamba.
Amina.
Pokea hiyo shamba.
Amen.
Ulienda Roma ukapokea pikipiki. Leo pokea shamba.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe unataka nini? Promotion. Sipokee.
Amina.
Amen.
Na mama yake anataka kuongeza biashara. Najua nyinyi mmelengana hapo kina mama Magi wawili. Pokeeni hizo. Sipokee gari mpya. Dadiwe. Tamania la moyo wako. Mama nani, shida imeisha. Kwa baba mimi. Huwa benshate huyu. Mama Sophie. Si shida imeisha. Na hii mguu inafanyaje?
Inauma.
Wezi amini saa hii ipo. Fanya mguu. 1 2. Unasikiaje? Unasikiaje? Fanya hivi. Fanya hivi tu. Kanyaga chini. Kuja hapa hivi 1 2. Kaa tu hapo 1 2. Simama tu hapo 1 2. Fanya hivi. Hii mguu yako kushawahi kupeleka kwa mganga? Na ni kitu gani? Ambako nenda kando. Umeshawahi kukando, si kukando, si kufanya nini?
Nyumbani. Nyumbani tu.
Ulikandwa na nani? Ako na hiyo kipawa. Sasa hiyo mkono yako hiyo 1 2. Hiyo 1 2. Sasa shika hapa hivi.
Si sawa? Kwisha hiyo, tumemalizana na hiyo. Sema mama, unataka nyumba ijengwe? Nyumba itajengwa.
Mimi? Nataka sana.
Nyumba itajengwa mama.
Manake niliulizwa, mnajenga ghorofa mmepasua mawe mengi.
Nyumba inajengwa.
Haleluya. Asante.
Hiyo ni mambo ya nyumba tumemaliza hiyo.
Asante.
Sema kisema. Semaje? Nasema nimelala.
Ati?
Kwa lala.
Hata silale.
Haya, Bwana anasema kuzunguka kote kumeisha. Tusimame, weka dhabihu yako. Nataka kuomba sasa kwa ajili ya, acha tuombe. Acha tuombe kwa ajili ya watu wa ng'ambo. Tunaomba.